Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yenu Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Namshukuru Luba kwa ajili ya upendo alionao mkuu na kwa namna anavyonipatia tena nguvu na uhai wa kuendelea kuwaletea yale ambayo yameletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Niko hapa ndugu zangu, naamini kwamba mada nyote mnaiona ambayo inahusu mke na mtoto wa Yesu Kristo wafunuliwa katika Biblia. Naamini kwamba tayari mada hii inaanza kuumiza walio wengi ambao ni wale wanaoamini na wanaoabudu Yesu Kristo kwamba ni Mungu wao, wameshaanza tayari kuumia zaidi sana. Na kitu ambacho napenda kwanza kuambia ni kwamba tunapoongelea mada hii hapa, Yesu Kristo si Jokisabe wala si Kudumanemula. Kwa hiyo Yesu Kristo nyote wenyewe mnajua kwamba ni nani, lakini hapa si Kristo wa kweli ambaye tunajua kwamba alikuwa mweusi. Huyu tunaongelea Yesu Kristo ambaye ni Jesus Christ, aiza Jesus Christ, ule ambaye nyinyi nyote mnajua, huyu ambaye ameletwa na Concile de Nicée, ambaye ameletwa na kanisa Katoliki. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa siku ya leo tutaenda zaidi sana kuongelea mada hii ambayo ni mada ya kipekee mno tena mno, ndugu zangu, mada inayowagusa watu wengi, mada ambayo inayowagusa hata wale wengine ambao hawana imani lolote, maana linaongelewa, ni mada ambayo inaongelewa kila sehemu, ili kupenda kujua ikiwa Yesu Kristo ambaye anaabudiwa na Wakristo, je, alikuwa na mke na je, alikuwa na watoto? Ndiyo aiza hapana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tutaenda kuongelea kwa siku ya leo, na tutaenda kuonyesha ndani ya maandiko, sio kwamba tuende sehemu zingine, no, ndani ya Biblia, ili tuende kuchunguza kwa pamoja ikiwa kweli kweli alikuwa na mke na alikuwa na mtoto. Yote tutaenda kuyaongea hapo hapo. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, hii ni Biblia ambayo imeletwa na mzaliwa wa pili Zulula San ambaye ameandika. Hii ni historia ambayo ni ya ulimwengu, ni ya dunia, yani kila kitu, uumbaji, kila kitu kimo humu. Kwa wale ndugu ambao wanaongea Kifaransa, mnaweza mkaagiza tu kupitia leseditionzululasan.com. Kwa hiyo mkienda huko moja kwa moja mnaweza mkaikuta Biblia ipo na mnaweza mkaagiza na mtapata bila matatizo yoyote. Ndugu zangu, naamini kwamba nyote ambao mnakubali kweli hii, msitishwe zaidi sana na mada ya siku ya leo, isiwasumbue, maana tunayozungumzia hapa tunaongelea Yesu Kristo. Hapa tuongelee Kristo wa kweli, hatuongelee Jokisabe, hatuongelee Kudumanemula. Yaani tunaongelea Yesu Kristo ambaye aliletwa na wazungu wa macho ya bluu na mwenye nywele ndefu. Wapendwa wasikilizaji, kwa hiyo nawakaribisha sana zaidi sana ili tuende kuangalia kabisa kabisa ikiwa huyu Yesu Kristo alikuwa na mke aiza alikuwa na mtoto aiza watoto, ndiyo aiza hapana. Na mnajua nyote kwamba katika vitabu kuna vitabu vingi zaidi sana ambavyo vinasema na vinaongea kwamba huyu Yesu Kristo alikuwa na mke na alikuwa na watoto. Kweli kuko. Na kuna vingine ambavyo vinasema kwamba alioa malaya ambaye ni Maria Magdalene. Na sisi katika kipindi hiki aiza katika muda huu hatutaenda kuchunguza aiza kuangalia yale ambao wameandika kwenye vitabu vingine aiza mafundisho mengine. No, sisi tutaingia ndani kwa ndani ili kwenda kuchunguza ikiwa kweli kweli alikuwa na watoto, alikuwa na mtoto na mke, ndiyo aiza hapana. Lakini kitu ambacho tutaenda kuambia sio kukawia, kupenda kuonyesha kwamba kweli ni kweli Yesu Kristo alikuwa na mke na mtoto. Tutaenda kuongea na kuwaonyesha ndani ya Biblia ambayo mko nayo. Ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na Mithali ya 25:2 nasema utukufu wake Loba ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Unapoenda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema kwamba ni hite kumrazi, mambo ya siri ni yake Loba, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Loba anaendelea kuongea kupitia nabii wake Yeremia katika Yeremia 33:3 ikisema kwamba ni hite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu msiyoyajua. Na kitabu cha Yohana 8:32 nasema kwamba mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru.
Kwa hiyo siku ya leo ni kwa ajili ya kupenda kuwaweka huru tena kupitia neno lake Loba, kupitia Mudimu Sangi, ili mwende kujua kwamba ndugu zangu, ukweli kila wakati huwa unaweka watu huru. Ndio maana moja kwa moja nawapeleka kwenye kitabu cha Luka sura yake ya 10 mstari wa 38. Luka 10:38. Mchunguze nami polepole ndugu zangu, muangalie vizuri. Wale ambao hawana Biblia karibu, andikieni kasa, muandike kidogo pembeni pembeni, ili muende kuchunguza kwa makini mambo mtakayoyasikia hapa. Maandiko ambayo mlikuwa mkisoma namna hii, lakini hapa mtaenda kusoma kiundani zaidi sana kuelewa ni nini kinachoendelea, wapendwa wasikilizaji. Luka 10:38 inasema hivi: walipokuwa safarini, unaposoma kwenye 37, 36, 35, yani ni Kristo. Aiza, hapa sisemi Kristo, hapa ni Yesu Kristo na wanafunzi wake. Hapa ni Yesu Kristo na wanafunzi wake. Walipokuwa safarini, waliingia katika kijiji kimoja, na mwanamke mmoja aitwaye Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Kwa hiyo hapa wapendwa, kama jinsi nilivyosema, huyu ni Yesu na wanafunzi wake ambao walikuwa safarini na wakafika sehemu, aidha wakafika mahali ambapo Martha alikuwa akiishi, yaani alikuwa nyumbani kwake. Kwa hiyo akawakaribisha ndani ya nyumba yake. Huyu ni Martha. Huyu Martha ni dada yake na Lazaro. Tutaenda kuchunguza na tutaenda kuyaona hayo baadaye. Luka sura yake ya 10 mstari wa 39 tunashuka, inasema, naye alikuwa na umbo lake, yani alikuwa na ndugu yake, alikuwa na dada yake aitwaye Maria. Kwenye tafsiri zingine inasema Mariamu, Maria, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Nasimama hapa, halafu tunaingia ndani ya maandiko moja kwa moja. Wapendwa, wanawaambia kwamba dada yake ya Martha anayeitwa Maria, yeye alikaa kwenye miguu ya Yesu. Swali ambalo linakuja, aidha tunajiuliza, kwa nini Maria akae kwenye miguu ya Yesu? Je, ina maana kwamba viti vilikuwa vimekosekana? Je, hakuwa uwezekano wa yeye kukaa chini? Imekuwa namna gani Maria aende kukaa kwenye miguu ya Yesu akisikiliza mafundisho? Na hiyo kukaa kwenye miguu ilikuwa namna gani? Aidha alikuwa kwenye mapaja za namna gani, lakini wanasema miguu. Okay, sasa amekalia Yesu kwenye miguu, si mtoto mdogo, ni mwanamke kweli kweli. Sio kwamba ni mtoto aidha ni binti, no, ni mwanamke. Nafikiri hapa tunaenda polepole ili tuende kuelewa kwa nini Maria aliamua yeye kukaa kwenye miguu ya Yesu Kristo ili apate kusikiliza mafundisho ambayo anayoyatoa. Na unapoangalia vizuri, wanafunzi wake Yesu Kristo walikuwepo. Lakini wakati huu sasa, huyu Martha aliyekaribisha Yesu na wanafunzi wake alikuwa wapi yeye Martha mwenyewe? Ndio maana tunachukua kwenye kitabu cha Luka hicho hicho sura yake ya 10 mstari wa 40 ambaye inasema, lakini Martha alikuwa anashughulika na mambo mengi, basi akamwendea Yesu. Tunasimama kwanza hapa kwenye mkato. Yaani wanapenda kutuonyesha kwamba Martha ambaye ni dada yake ya Maria, yeye alikuwa na shughuli zingine ambazo alikuwa akizifanya, akizitenda. Yaani alikuwa anawaandalia chakula. Na unajua kwamba Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wa kutosha zaidi sana. Kwa hiyo yeye alikuwa pale kwa ajili ya kuandaa chakula cha watu walio wengi zaidi sana katika muda huo ambao aliwakaribisha Yesu na wanafunzi wake. Kwa hiyo alikuwa katika pirika pirika za kupika chakula ili kwamba wanafunzi na Yesu Kristo mwenyewe wapate kula. Lakini Martha alikuwa anashughulika na mambo mengi, basi akamwendea Yesu. Nani aliyemwendea Yesu? Ni Martha. Akamwambia, Bwana, hivi hujali kwamba dada yangu ameniacha nishughulike peke yangu? Alama ya kuuliza. Mwambie basi anisaidie.
Hapa nasimama wapendwa wasikilizaji, alafu tunaingia ndani. Yaani Marta alikuwa na kazi ya kupika chakula. Alikuwa anapika chakula kwa ajili ya watu walio wengi. Sasa anakuja kwake Yesu Kristo na kumwambia kwamba naona kwamba kazi ni nyingi kwangu. Je, hauwezi ukamwambia huyu Maria aje kunisaidia tushughulike pamoja, anisaidie ili tupike chakula haraka haraka na tukipange haraka haraka hapa watu wakule, kwa sababu mimi kazi ni nyingi kuliko yani ni mwenyewe. Sasa mjiulize kwa nini Marta na Maria ni ndugu. Yaani imeshindikana Marta kumwambia mdogo wake aiza mkubwa wake, kwa sababu sijui vizuri kama ndiye ndio mkubwa aiza mdogo, lakini ndugu yake Maria, kwa nini apitie kwa Yesu ili amuombe dada yake aje amsaidie? Kwa nini? Kwa nini Marta huu uwezo hakuwa nao wa kumwambia dada yake Maria kuja unisaidie, maana unajua watu ni wengi, lazima tupike haraka haraka watu wakule. Kwa nini apitie kwa Yesu? Narudilia kusoma. Lakini Marta alikuwa anashughulika na mambo mengi. Basi akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, hivi hujali kwamba dada yangu ameniacha nishughulike peke yangu? Mwambie basi anisaidie. Nafikiri hapa mnaelewa mazungumzo gisi yanavyoendelea. Inaonyesha kwamba Marta kweli kweli hakuwa na uwezo wowote ule wa kumwambia dada yake Maria kwamba kuja unisaidie. Kwa hiyo alipitia kwa Yesu Kristo. Kwa nini? Wengine watasema kwa sababu ni mwalimu. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 41 hadi 42 nasema hivi: lakini Bwana akamjibu, Marta, Marta, unahangaika na kusumbuka kwa mambo mengi. Kitu kimoja tu ni muhimu. Maria amechagua kitu bora zaidi ambacho hakuna mtu atakaye mnyang'anya. Nasimama hapa alafu tunaingia ndani. Hizi ni andiko ambazo zilikuwa zimefungwa, lakini Zulula Samba ni mzaliwa wa pili amekuja ili kutuonyesha magugu na mangano ambayo wameweka ndani ya maandiko. Yaani hapa huyu Yesu alimjibu Marta, kwa nini unajisumbua? Maana dada yako Maria alichagua kitu bora zaidi ambacho hakuna mtu atakayemnyang'anya. Ndivyo maandiko yanavyosema. Je, inapenda kumaanisha kwamba Marta alichagua kitu ambacho mtu anaweza akamnyang'anya? Jibu ni hapana. Na kitu gani ambacho alichokichagua kilicho bora ambacho mtu mwingine hawezi kumnyang'anya? Kweli kweli tunasoma Maria alichagua kukaa kwenye miguu ya Yesu Kristo ili asikilize mafundisho. Je, inamaanisha Marta hakuwa anasikiliza mafundisho? Alikuwa anasikiliza, kwa sababu kitendo tu cha kupokea Yesu Kristo na wanafunzi wake inamaanisha kwamba alikuwa tayari ameshaamini, ameshamwamini, ameshaamini neno. Na kuandalia chakula sio vibaya. Ikiwa sote tutaendelea kusikiliza mafundisho na tumbo zina njaa, ni dhambi yeye kufanya chakula, aweza kutengeneza chakula, sio vibaya. Lakini ni kitu gani ambacho huyu Yesu alikuwa akiongelea zaidi sana kuhusiana kwamba alichagua kitu ambacho kiko bora zaidi? Alimaanisha nini kiundani? Nasoma tena. Lakini Bwana akamjibu Marta, Marta, unahangaika na kusumbuka kwa mambo mengi. Kitu kimoja tu ni muhimu. Maria amechagua kitu bora zaidi. Ikiwa kuna kitu bora zaidi, ina maana kwamba kuna kitu bora alafu kuna kingine ambacho ni bora zaidi. Sijui kama inaeleweka. Hicho ndio ni Kiswahili, si ndio? Una kitu bora, na ikiwa kuna kitu bora zaidi, ina maana kwamba ikiwa ni kitu bora, tunajua kwamba Maria kweli kweli alichagua kitu bora ambacho ni neno. Kweli, sawa. Lakini wanaposema kwamba ni kitu bora zaidi alichokichagua Maria ambacho hakuna mtu awezaye kumnyang'anya, hapa mnatakiwa kuelewa vizuri. Alichagua neno kweli kweli, na Marta pia alichagua neno.
Wote hapo ni kitu bora, lakini Maria yeye alichagua kitu bora ambacho ni zaidi ya bora kuliko kile ambacho alichokuwa nacho dada yake Martha. Nimeanza kuambia kwamba Maria hakukuwa binti mdogo, hakukuwa mtoto ili kwamba aje akae kwenye miguu ya Yesu Kristo ili asikilize. Na wanafunzi walikuwa hapo wanaona hakuna kuongea chochote. Hakuna mwanafunzi aliyeongea chochote. Lakini wakati mnapokumbuka historia, wakati wanafunzi walipomuona Kristo, aidha Yesu anaongea na yule mwanamke Msamaria, wote walishangaa wakasema, kwa nini anaongea na mwanamke? Kwa nini anaongea na mwanamke? Inakuwa namna gani? Yesu ni nini? Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 walikasirika, si ndio? Lakini hapa mwanamke anakaa kwenye miguu ya Yesu Kristo na wote wako pale, hakuna yeyote aliyesema chochote, hakuna aliyehuzunika. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya huyu mwanamke na Yesu. Sijui kama inaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Twende polepole. Kwa hiyo kitu bora alichokichagua Maria ambacho hakuna mtu awezaye kumnyang'anya ni yeye Yesu mwenyewe kama mtu, yaani kama mme wake. Yeye tuseme huyu Maria ndiye aliyekuwa mke wa huyu Yesu aliyeletwa na wazungu. Maria ndiye Yesu, ndiye mke wa Yesu. Na huyu Maria mnasikia Maria ambao wanasema kwamba Maria Magdalene ndio huyo huyo. Maana Magdalene sio jina lake. Magdalene inaweza kuwa mji, aidha jiji, aidha yani njo Magdalene, sio Maria. Mnaposikia Maria Magdalene ni Maria wa Magdalene, yani kama vile Yesu wa Nazareti. Maria wa Magdalene. Magdalene ni kama vile inaweza kuwa kijiji, aidha mji, aidha nchi, aidha vitu kama hivyo. Mnaposikia Magdalene sio kwamba ni jina lake la pili, no. Loba. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo mnaposoma Maria na mnaposoma Maria Magdalene ni mwenyewe, ni mmoja tu, ni yeye mwenyewe. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo mke wa Yesu alikuwa ni Maria Magdalene, na tutaenda kuonyesha ndani ya maandiko zaidi sana zaidi, na mtaenda kuelewa kweli kweli huu ni ukweli ambao upo. Tunasoma kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 12 mstari wa 2 inasema hivi: huko walimwandalia chakula cha jioni, naye Martha akawa anawatumikia. Yaani huyu Martha huyu alikuwa mpishi kweli kweli, na huyu Maria ambaye ni mke wa Yesu, yeye alikuwa sijui alikuwa anafanya kitu gani wakati huu tena. Huko walimwandalia chakula cha jioni, naye Martha akawa anawatumikia. Lazaro alikuwa mmoja wa wale waliokuwa mezani pamoja na Yesu. Sasa Martha tena, Martha anaanza kuandaa tena chakula cha jioni. Sasa huyu Maria alikuwa wapi na alikuwa anafanya kitu gani? Yohana sura yake ya 12 mstari wa 3 inasema, basi Maria, sikiliza, basi Maria alichukua nusu lita ya marashi ya nardo safi ya thamani kubwa, akampaka Yesu miguu na kupanguza kwa nywele zake. Nyumba yote ikajaa harufu ya marashi. Wapendwa, kwenye tafsiri zingine wanasema kwamba alichukua sijui mafuta tu, wengine wanasema perfume, mambo mengine. Wote wanaojiita wachungaji, wote wanaojiita sijui manabii, walisoma andiko hili, lakini hawakujua ni kitu gani kilichotendeka ambacho kiko ndani zaidi sana ya andiko hili lenyewe. Ufunuo hapa ni kitu gani, wapendwa wasikilizaji? Katika kitabu cha Yohana unaposoma sura yake ya kwanza mstari wa 7 inasema, Yohana anasema, huyu anakuja baada yangu, lakini mimi sistahili hata kumfungua kamba za viatu. Na kuna tafsiri nyingine ambayo inasema kwamba siwezi nikabeba viatu vyake. Kwa hiyo ikiwa huyu mwanamke alichukua mafuta ili ampake Yesu kwenye miguu, siamini kama anaweza akampaka mafuta na ikiwa na viatu, lazima atamtoa viatu. Na ikiwa anamtoa viatu ndipo atakuwa anampaka mafuta. Lakini Yohana Mbatizaji yeye alisema kwamba hata kufungua kamba za viatu vya Yesu Kristo hawezi. Ina maana kwamba huyu mwanamke alikuwa kweli kweli kiroho, alikuwa zaidi ya Yohana Mbatizaji? Alama ya kuuliza. Sasa lakini ili Maria kweli kweli ampake mafuta, lazima atoe viatu vya Yesu Kristo. Anatakiwa kuvitoa.
Kwa nini yeye huyu Maria alikuwa na haki ya kuvitoa viatu vya Yesu, lakini Yohana Mbatizaji yeye anasema kwamba hawezi, hana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini mnatakiwa kuelewa kwamba huyu Maria huyu alikuwa akifanya, mnasema kitu gani? Masaji kwenye miguu ya Yesu. Ikiwa mjui, hii ndio maana yake, ndio tafsiri yenyewe. Alikuwa anampaka mafuta, yani kufanya masaji kwenye miguu ya Yesu, akapanguza na nywele zake kama gisi wanavyosema. Yaani mnakuja kuona kwamba kulikuwa ukaribu kweli kweli kati ya huyu Yesu na huyu Maria ambaye anaitwa Maria Magdalene. Tena kulikuwa ukaribu ambao wow ambao hauwezi ukaaminika. Yohana sura yake 11 mstari wa 2 inasema, Maria ndiye yule aliyempaka Bwana marashi na kumpanguza kwa nywele zake. Lazaro kaka yake, ndivyo nilivyosema, ndiye aliyekuwa mgonjwa. Kwa hiyo huu ni uthibitisho wa yale ambayo yalitokea na ambayo yatakayotokea baadaye. Yohana sura yake ya 12 mstari wa 4 hadi 5 inasema hivi: basi Yuda Iskariote, mmoja wa wale 12, ambaye ndiye atakaye msaliti Yesu, akasema, kwa nini marashi hayo hayakuuza kwa fedha dinari 300 wakapewa masikini? Alama ya kuuliza. Kwa sababu Yuda alikuwa mchunga hazina, na ikiwa yeye ni mchunga hazina, anajua umuhimu, anajua thamani ya fedha. Kwa hiyo huyu Maria alikuwa tajiri, alikuwa na pesa. Yaani yeye na Lazaro, Marta, familia yao walikuwa na pesa. Maana haya mafuta hakuna sehemu ambayo wamesema kwamba alienda kuiba, alienda kufanya mambo mengine, lakini kweli kweli ya pesa. Yohana sura yake 12 mstari wa 7 inasema, si tayari Yuda amesema kwamba kwa nini anaharibu, si tungenunua sijui tupate hata dinari 300. Yohana 12:7 inasema, lakini Yesu akasema msimsumbue. Hapa Yesu sasa anaanza kumtetea Maria kwamba msimsumbue, msimsumbue. Kwa nini alimtetea? Kwa sababu kulikuwa uhusiano wa ndani zaidi sana kati yake yeye Yesu na huyo Maria. Lakini Yesu akasema msimsumbue huyu mama, mwacheni ayaweke kwa ajili ya siku ya mazishi yangu. Kuna tafsiri nyingine ambayo inafichua zaidi sana ni nini maana ya andiko hili, wapendwa wasikilizaji. Bible de Jérusalem mukifaransa, musikilize vizuri, tutaenda kutafsiri mukiswahili. Jean 12:7, Bible de Jérusalem. Jésus dit alors, sikilizeni vizuri. Jésus dit alors, laisse-la, mwache. C'est pour les jours de ma sépulture qu'elle devait garder ses parfums, qu'elle devait garder ses parfums. Anasema hivi, Yesu akasema mwacheni. Sikiliza vizuri, ni kwa ajili ya siku ya mazishi yangu aliyopaswa kutia manukato haya. Kwa hiyo Yesu anasema mwacheni, kwa sababu hayo manukato anayonipaka mimi alitakiwa kuyachunga ili ayatumie siku ya mazishi yangu. Alitakiwa kuyachunga. Ina maana kwamba kulipitika mazungumzo kati ya Yesu na Maria ili kwamba apate kuyachunga yale kwa ajili. Lakini kitu gani ambacho kilitokea ili Maria achukue manukato na aanze kumpaka kwenye miguu, wakati walikuwa tayari wameshaongea kwamba atampaka wakati atakapokufa, ataenda kupaka sijui mwili wake? Kwa nini? Yaani kulikuwa tayari mazungumzo ya kutosha kati ya huyu Yesu na Maria. Yohana sura yake ya 11 mstari wa 5 inasema, Yesu aliwapenda Marta, dada yake Maria yaani, na Lazaro. Yesu alimpenda Marta na dada yake ambaye ni Maria na Lazaro. Kiukweli Yesu alimpenda Marta kama rafiki, ni kweli. Akampenda Lazaro kama rafiki, ni kweli. Akampenda Maria kama rafiki, na tena katika faraga. Yes, kwa sababu huyu Maria alikuwa mke wake. Hayo tutaenda kuonyesha zaidi sana. Hapa naongelea Yesu wenu, siongelee Joki Sabe. No.
Yesu ambaye aliletwa na wazungu, ndio mtaenda kuona mambo ambayo wamewekaweka. Kitabu cha Yohana sura yake ya 11 mstari wa 32 nasema, basi Maria alipofika pale alipokuwa Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake. Huyu mwanamke na miguu ya Yesu. Yani ilikuwa hewa. Aliona kitu gani kwenye miguu ya Yesu? Aliona kitu gani? Alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Kitabu cha Yohana sura yake 11 mstari wa 33 nasema, Yesu alipomuona analia. Nani analia? Maria. Na wale Wayahudi waliokuja pamoja naye wanalia pia. Alijawa na huzuni na kufadhaika moyoni. Wakati Maria alipoanza kulia, maandiko yanasema kwamba Yesu alijawa na huzuni moyoni mwake. Sasa ili kuficha kwamba alama ambayo walipenda kuficha wanabibilia, wakapenda kusema kwamba kwa sababu alianza kulia, wakapenda sasa pia waweke kwamba na Wayahudi pia walilia. Hiyo ndio alama ambazo wanapenda sasa kuziba. Maana wanapoacha kwamba ni Maria tu analia, huku itaonekana, yani ile siri yetu itaonekana moja kwa moja. Kwa hiyo tuseme Maria alilia na wale Wayahudi wengine ambao walikuwa naye pia wakalia. Sijui kama inaeleweka. Ndivyo walivyofanya ili kwamba wapate kuficha zaidi sana ile siri ambayo walienda kuiweka ndani ya maandiko. Sasa lakini ukikumbuka vizuri hapa, huyu Yesu si anajisikia vibaya, anahuzunika kwa sababu Maria analia. Lakini unapokumbuka vizuri, kuna sehemu ambapo kuna wanawake ambao walikuwa wakilia. Aliwajibu namna gani wakati, jililieni nyinyi wenyewe na watoto wenu? Lakini kwa sababu ni Maria, moyoni alihuzunika. Alihuzunika kwa sababu ni Maria, kwa sababu ni mke wake. Alihuzunika. Kitabu cha Yohana sura yake ya 11 mstari wa 35, Yesu akalia machozi. Hapo sasa naye pia akalia kwa sababu mke wake, wow, yani moyo uliumia, akaona huruma zaidi sana mke wake jinsi anavyolia, na yeye akapasuka akaanza kulia. Kitabu cha Yohana sura yake ya 19 mstari wa 25 nasema, karibu na msalaba wake Yesu. Yohana sura yake 19 mstari wa 25. Karibu na msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mama yake na dada yake, kumrazi. Walikuwa wamesimama mama yake na dada ya mama yake Maria mke wa Kleopa, yani dada yake na Maria mama wa Kristo ambaye ni mke wa Maria mke wa Kleopa, na Maria Magdalene. Kwa hiyo unaposoma haya maandiko inakuja kuonyesha kwamba Yesu Kristo alikuwa na mama mdogo. Mama mdogo yupo kwa sababu karibu na msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mama yake na dada ya mama yake. Kwa hiyo tayari mnajua kwamba alikuwa na mama mdogo. Sasa msikilize vizuri, kulikuwa wanawake watatu na kulikuwa wanawake watatu. Mama yake ambayo ni Yesu, mama yake ya Yesu, kulikuwa dada yake, na kulikuwa na Maria Magdalene. Wanawake hao watatu ambao walikuwa pale. Sasa wapendwa wasikilizaji, hapa kuna kitendo ambacho kilitendeka hapa. Kuna kitendo kilichotendeka hapa kilichochanganya sehemu ya dunia. Umati mkubwa wa watu ulichanganyikiwa duniani kuhusiana na kitendo ambacho kilitendeka hapa. Wana Biblia wote, wana teolojia wote wanapenda kujitahidi kuangalia namna gani kujaribu kuelewa andiko hili, lakini hata mmoja hakufaulu. Ilibidi tu Zulula Samba ni mzaliwa wa pili akuje ili atoe ufafanuzi ya yote ambaye alitendeka pale. Kwa hiyo sisi tutaenda kuwapatia ufunuo wa andiko hili linalosumbua watu wengi katika ulimwengu huu. Yohana sura yake ya 19 mstari wa 25. Karibu na msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mama yake na dada ya mama yake, Maria mke wa Kleopa na Maria Magdalene. Sikiliza sasa kwenye mstari wa 26, Yohana 19 nasema Yesu alipomwona mama yake. Nasimama kwanza hapa, halafu tunaingia ndani ya maandiko. Andiko hili au tafsiri hii inapenda kutuonyesha kwamba Yesu alimuona mama yake mzazi. Lakini mnapochunguza vizuri na mtaelewa vizuri kwamba huyu hakukuwa mama yake mzazi ambaye anasema hapa. Ingawa kweli mama yake mzazi alikuwa hapo, sawa, lakini haya mambo yanayoongelewa hapa hayamuhusu mama yake mzazi, hapana. Sio mama yake mzazi aliyemwona, hakumuona mama yake mzazi. Kwa nini? Kwa sababu kuna tafsiri ya Kifaransa ambayo inasema ni Bible des Peuples, ambayo inasema kwamba, inasema alors Jésus vit la femme. Alors Jésus vit la femme. Yani Yesu akaona yule mwanamke. Tafsiri ya Bible de Peuple, Jean 19:26. Maandiko yanamwambia kwamba Yesu alimuona yule mama. Hapana mama yake. Tafsiri zingine zote zinasema mama yake, lakini kuna tafsiri ya Kifaransa ambayo ni Bible des Peuples inasema kwamba alimuona mama. Yule mama. Yule mama ni tofauti na mama yangu. Aiza na mama yake. Kwa hiyo muelewe vizuri. Sasa msikilize vizuri wapenda. Kwa hiyo tafsiri zote zinazosema kwamba Yesu aliona mama yake mzazi, kwa mujibu wa mafundisho haya tunayoyatoa kwa siku ya leo, ni uongo. Yes, ni uongo. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha kwa nini ni uongo. Tunaanza sasa kwenye tafsiri hii ya kweli. Yesu alimuona yule mama na karibu naye amesimama yule mwanafunzi aliyempenda. Na simama hapa kwenye kituo, halafu tunaingia ndani ya kituo chenyewe. Mwanafunzi aliyempenda. Mwanafunzi aliyempenda anaitwa nani? Huyu mwanafunzi ambaye Yesu Kristo alimpenda alikuwa anaitwa nani? Mwanafunzi aliyempenda sana. Hawakusema jina lake. Hawajawahi hata saa moja kuongea jina la huyu mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Yesu alimpenda sana. Wengine wanasema kwamba alikuwa mwanafunzi ambaye ni Yohana, alikuwa Yohana. Imeandikwa wapi kwamba alikuwa Yohana? Munionyeshe andiko lolote, nasema kwa wale wote wanaojiita wachungaji, munionyeshe andiko lolote ambalo nasema kwamba huyu mwanafunzi ambaye alikuwa anapendwa na Yesu alikuwa Yohana. Munionyeshe andiko hilo ambalo linaonyesha kwamba alikuwa ni Yohana. Munionyeshe. Wakati alipochukua Petro na Yohana na Yakobo walienda milimani, walisema Yohana. Je, mlisikia kwamba anasema kwamba mwanafunzi wangu mpendwa Yohana? Kwa sababu ni injili ya Yohana, mnafikiri kwamba huyu mwanafunzi mpendwa aliyependwa na Yesu kwamba ni Yohana. Ni sehemu gani ambapo imeandikwa kwamba ni Yohana? Kwa hiyo kila mara wanapoongelea huyu mwanafunzi hawasemi jina lake, bali wanasema mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda sana. Ina maana kwamba Yesu hakuwa anapenda wanafunzi wengine? Alikuwa ni yeye tu ndio alikuwa anapenda, wengine alikuwa anawachukia? No, sio kweli. Kwa hiyo fanyeni angalisho. Ufunuo huko hapa katika kitabu hicho cha Yohana sura yake ya 19 mstari wa 26 ambaye inasema, ambaye tumesoma. Huyu mama huyu ambaye tumesoma hapo, huyu mwanamke huyu ambaye maandiko yalisema kwamba sijui Yesu alimuona yule mwanamke. Huyu mwanamke ndiye mke wake tu, ni yule Maria Magdalene ambaye ni Maria tu. Na yule mwanafunzi ambaye Yesu alikuwa anampenda ni mwanaye, ni mtoto wake Yesu. Yeah. Itawaumiza lakini ukweli ndivyo ilivyo. Huyu mwanafunzi mpendwa wa Yesu alikuwa mwanaye aliyezaa na Maria Magdalene, aliyezaa na Maria dada yake ya Lazaro. Yesu alimuona yule mama na karibu naye amesimama yule mwanafunzi aliyempenda. Ingelikuwa kwamba huyu mwanafunzi alikuwa ni Yohana na kwamba injili hii ni yeye Yohana aliyeandika kweli kweli, angelisema Yesu alimuona yule mama na karibu naye mimi Yohana mwanafunzi niliyependwa naye Yesu. Hiyo ingeeleweka. Sio kwa sababu Yohana ni injili ya Yohana kwamba huyu mwanafunzi ambaye ni mpendwa kwamba ni Yohana. Hakuna sehemu ambapo imeandikwa kwamba alikuwa ni Yohana. Hakuna. Nawaambia tafuteni kila andiko linalohusu huyu mwanafunzi, hamtaona jina lake.
Yesu alimuona yule mama, sikilizeni vizuri, na karibu naye amesimama yule mwanafunzi aliyempenda, akamwambia yule mama, tazama, tazama, huyu ndiye mwanao. Alimwambia huyu mwanamke kwamba huyu, tazama, huyu ndiye mwana. Ingekuwa kwamba ni Yohana, Yohana kwanza, tukiangalia Yohana, unaposoma vitabu hautaona kwamba Yohana alikuwa mdogo wake na Kristo, no? Kwenye watoto ndugu zake na Kristo sijaona nani kulikuwa wakina Yakobo wa nani, lakini Yohana mimi sioni. Lakini Yesu anasema hapa kwamba yule mwanamke mama, yani yule mwanamke, yule mama, tazama, huyu ndiye mwanao. Kwa nini? Kwa sababu alizaa kweli na huyo mama ambaye ni Maria, ni kweli. Sasa huyo mama baada ya kuzaa, yani huyo mtoto akamchukua Yesu akawa naye kama vile mwanafunzi wake amfunze, akawa naye. Yani yule mwanafunzi mpendo wa Yesu alikuwa mwanaye ambaye alikuwa naye, alizaa na Maria Magdalene. Sasa ikabidi sasa amfundishe awe mwanafunzi wake. Sasa wakati anapokufa, sasa anataka kufa, lazima sasa amtambulishe mtoto na kumwambia mama yake kwamba wewe nani, Maria, ndio yule mtoto ambaye tulizaa, ndio huyu. Akamwambia yule mama, tazama, huyu ndiye mwanao. Kwa sababu alimchukua yule mtoto ili kumlinda, ili kumfunza awe mwanafunzi apate kuelewa mafundisho. Kwa hiyo hicho mnatakiwa kuelewa. Na nyinyi mtajua kwa nini nasema hivi na kwa nini ni kweli. Mtaenda kuelewa ni kwa nini ni ukweli. Mtaenda kuelewa. Kwa hiyo wanaposema kwamba mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, alikuwa anapenda wanafunzi wake wote. Hilo sio kwamba ni jambo ambalo tunaleta, alikuwa anapenda wanafunzi wake wote. Lakini kwa nini waligongea msumari kweli kweli kwamba haya yote walifanya hivyo kwa ajili ya kuonyesha kuna alama fulani ambayo walipenda kuonyesha watu, lakini watu wanapita pita wanasoma bila hata kuelewa ni kitu. Kwa nini wanagongea msumari hapo? Yaani hizo ni kode ambazo zipo ndani ya Biblia. Ni kwa sababu alikuwa mwanaye. Kitabu cha Yohana sura yake ya 19 mstari wa 27 inasema hivi: alafu akamwambia yule mwanafunzi, tazama, huyu ndiye mama yako. Huyu mwanafunzi alijua kwamba kweli kweli anaye mama yake, anaye mama. Lakini wakati huo ndio aliyomjua kiukweli kweli, kwa sababu baada ya baba yake ambaye ni Yesu kumtambulisha kwa mama yake, angalia, huyu ndio mama yako, na mama huyo ndio mwanao ambaye tulizana na wewe. Kwa hiyo sikilizeni ufunuo. Alafu akamwambia yule mwanafunzi, tazama, huyu ndiye mama yako. Na tangu saa ile huyo mwanafunzi alimchukua akae nyumbani kwake. Jiulizeni vizuri, ikiwa huyu Yesu wenu alikuwa akiongelea mama yake ambaye ni Maria, tuseme, na kwamba huyo mwanafunzi tuseme kwa mfano alikuwa ni Yohana, kama jinsi watu wanavyosema kwamba mwanafunzi mpendwa kwamba alikuwa ni Yohana, na kwamba Yesu alimkabidhi Maria kwa Yohana ili kwamba aende kuishi na Yohana mwanafunzi wake. Mjiulize kwanza swali. Maana kuna kitu ambacho kisichoenda vizuri, kuna kitu ambacho hakiko vizuri hapa, hakiko sawa. Imeandikwa wapi kwamba kipindi hicho kwamba Yusufu mke wa Maria, mme wa Maria, alikuwa ameshafariki? Imeandikwa wapi, katika andiko lipi ndani ya Biblia kwamba wakati huu ambao Yesu yuko kwenye msalaba wenu, kwamba Yusufu mme wake wa Maria, mama yake, yani baba yake mlezi, alikuwa tayari ameshafariki? Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Hivi mtaniambia kwamba Yesu kwa sababu ameshakuwa kwenye msalaba atachukua uamuzi tu wa kumchukua mama yake Maria na kumkabidhi mwanafunzi wake ambaye ni Yohana aishi naye? Mais soyons sérieux. Achukue mke wake ampeleke, alafu nani Yusufu anabakia mjane. Kwa nini alimuoa sasa? Kwa nini alimuoa? Tunajua kwamba kwa mujibu wa Biblia Maria alikuwa na watoto wengine.
Atawacha wengine wa mais soyons sérieux. Alafu Yusufu akiulizwa kwamba nani mke wako Maria, mbona tumuone yuko wapi? Yesu wakati alipokuwa kwenye msalaba kule alimkabidhi Yohana mwanafunzi wake kwamba akae naye. Yaani wewe unakaa hivi, nimeshakuwa mnaona kwamba haieleweki, haipiti. Kwa sababu kuna uongo ambao uliingia, kuna jambo ambalo walificha. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba hakuwa Maria mama yake Kristo, mama yake Yesu. No, hapana. Bali alikuwa ni Maria Magdalene ambaye alikuwa mke wa Yesu kwa mujibu wa Biblia. Na yule mwanafunzi aliyempenda alikuwa mwanaye. Kwa hiyo huyu mwanaye huyo alikuwa tayari alishakuwa mtu mzima ili kwamba achukue mama yake aende kuishi naye. Na hakukuwa Maria mama ya Kristo aiza wa Yesu. Hapana. Hata kama mtasoma vitabu vingine ambavyo vinasema kwamba kipindi hicho sijui nani Yusufu alikuwa tayari ameshakufa ndio maana alikuwa alishakuwa mzee, uongo mtupu, sio kweli. Kitabu cha Yohana sura yake ya 13 mstari wa 23 nasema, na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu ambaye Yesu alimpenda. Hivi mnaona mwanaume mzima amwegamie tu kifuani mwanaume mwingine, au awe ndugu yake, aiza awe mwanaye? Ndugu zangu, wanapenda kuonyesha kwamba alikuwa mwanaye, kwa sababu yeye mwenyewe kijana alikuwa anajua kwamba Yesu ni baba yake. Ndio maana walikazia kila wakati kwamba huyu mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Mnaonyeshwa mambo fulani fulani ndani ya maandiko, lakini hamuoni ndugu zangu, hamuoni. Kitabu cha Yohana sura yake ya 13 mstari wa 23 hadi 26 inasema hivi: na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, uliza ni nani amtajaye? Hapo maandiko yanasema kwamba ni wakati walipokuwa chakulani wanakula, Kristo anasema kwamba, Yesu anasema kwamba mmoja wenu atanisaliti. Petro anaenda kumwambia yule mwanafunzi ambaye ni kipenzi kwa Kristo, muulize Yesu ni nani atakayemsaliti. Kwa nini Petro asimuulize yeye mwenyewe Yesu kwamba Yesu ni nani atakusaliti? Kwa nini wapitie kwenye huyu mwanafunzi mpendwa? Kwa sababu walijua kwamba huyu ni mwanaye. Huyu ni mwanaye, lazima tupitie kwake ili kwamba amuulize baba yake. Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake amegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, uliza ni nani amtajaye. Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Sikiliza sasa nani jibu. Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakaye mtowelea tonge na kumpa. Tonge la ugali hapa mama. Akatowelea tonge akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Yaani wakati alipomuuliza, yani mtoto anauliza baba yake, baba yake akatoa jibu moja kwa moja. Kwa nini Simoni Petro mwenyewe asiulize? Kwa nini apitie kwenye mwanafunzi ambaye ni mpendwa? Kwa sababu wanajua, walikuwa wanajua. Kitabu cha Yohana sura yake 20 mstari wa kwanza inasema hivi: alfajiri na mapema, hapa tayari ameshakufa, Jumapili kukiwa bado na giza, Maria Magdalene, huyu Maria alikwenda kaburini, akaliona lile jiwe limeondolewa mlangoni pa kaburi. Tafsiri zingine zinasema kwamba walikuwa wanawake wawili, walikuwa wanawake watatu, lakini hapa Katika Injili ya Yohana alikuwa mwanamke mmoja, kwa sababu alikuwa mke wa Yesu, lazima aende kuangalia mme wake, kwa sababu walikuwa tayari wamesha siku ya tatu nitafufuka. Kwa hiyo nenda uniangalie kama niko, nenda. Yeye ndio alikuwa wa kwanza kaburini kwenda kuangalia. Anaenda kuangalia mme wake. Hakuwa na woga. Hakuwa na woga wote. Wakina Petro wote walikuwa na woga, lakini yeye alienda mwenyewe. Kitabu cha Yohana sura yake 20 mstari wa 2 nasema, basi akaenda mbio hadi kwa Petro. Sikiliza vizuri. Hadi akaenda mbio kwa Petro. Hadi kwa Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Nasimama hapa alafu tunaingia ndani. Kwa nini anaenda kwa Petro? Petro anatajwa Petro, na anapoongelewa huyu mwanafunzi hawaongei jina lake. Wanasema kwa oh, huyu ni mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda tu. Kwa nini wasiseme jina lake? Ni nani? Aliitwa ni nani? Kwa sababu lazima aende kumwambia mtoto wake kwamba baba yako kule hayupo tena. Hey. Nikupenda kuonyesha kwamba wapendwa wasikilizaji, huyu mwanafunzi ambaye alikuwa anapendwa kabisa na Yesu, yani ni mtoto wa Yesu aliyezaa na Maria ambaye ni Maria Magdalene. Yohana 20 sura yake ya 2 mstari wa 4 inasema, Yohana sura yake 20 mstari wa 2 hadi 4 inasema, basi akaenda mbio hadi kwa Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemuondoa Bwana kaburini na wala hatujui walikomweka. Petro pamoja na yule mwanafunzi mwingine, ndio huyu ambaye Yesu anampenda, wakaenda kaburini. Wote wawili walikimbia, lakini yule mwanafunzi mwingine, yani huyu mwanafunzi ambaye Yesu anapenda, alikimbia mbio kuliko Petro, akatangulia kufika kaburini kwa sababu anajua kwamba baba energy, anaenda kuangalia haraka sana, ikiwa babake yupo aweza hapana. Kwa hiyo huyu mtoto wa Yesu alikimbia mbio kuliko Petro kwa sababu ni jambo ambalo linamuhusu baba yake. Kitabu cha Luka sura yake 24 mstari wa 12 nasema, lakini Petro alitoka akaenda mbio hadi kaburini. Alipoinama kuchungulia ndani, akaiona tu ile sanda, akarudi nyumbani huku akiwa anashangaa juu ya hayo yaliyotokea. Wapendwa, Luka anasema kwamba ni Petro mwenyewe aliyeenda kaburini, wakati Yohana anasema kwamba alikuwa ni Petro na yule mwanafunzi ambaye Yesu alipenda. Kwa hiyo tayari kuna kupingana kwa maandiko, lakini hatuko hapo. Lakini huyo mwanafunzi alitakiwa kwenda na Petro kuona kaburi la baba yake, aangalie kwelikweli ikiwa babake yupo, aweza kwelikweli ameenda. Kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 16 nasema, Yesu akamwambia Maria, Maria. Akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, Raboni, yaani mwalimu wangu, mwalimu wangu. Maana yake yaani anapenda kumaanisha mme wangu. Yeah. Yohana sura yake 21 mstari wa 7. Hapo yule mwanafunzi aliyempendwa na Yesu akamwambia Petro, ni Bwana. Kila sehemu ambapo anasema mwanafunzi hawasemi jina lake, ni aliyependwa na Yesu, aliyependwa na Yesu. Akamwambia Petro kwamba ni Bwana. Maana yake kwamba Petro ni baba, ni yeye kabisa, ni baba. Simoni Petro aliposikia ya kuwa ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana hakuwa amelivaa, yani alikuwa uchi. Ndivyo tafsiri zingine zinasema, akajirusha, akajitupa majini. Pwa. Kitabu cha Yohana sura yake 21 mstari wa 20 nasema, hapo Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Hivyo yani nakwambia kila, yani kuanzia mwanzo hadi mwisho, mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda tu. Kila mara wanaandika hivyo, kuanzia mwanzo hadi mwisho wanaongea hivyo, hawasemi jina lake, wanasema mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Kwa hiyo, kwa sababu alikuwa mtoto wa Yesu. Kitabu cha Yohana sura yake 21 mstari wa 20 inasema hivi, hapo Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda anafuata. Huyo mwanafunzi ndiye yule aliyeegama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni, akasema, Bwana, ni nani akusalitie? Unaona? Kitabu cha Waebrania sura yake ya 2 mstari wa 13, wapendwa wasikilizaji, kupenda kumalizia ni kuonyesha kwamba tumeona na kuna tafsiri nyingine Hichi kitabu cha Waebrania 2:13 kinapenda kuonyesha kwamba Yesu hakukuwa na mtoto mmoja, alikuwa na watoto wengi. Waebrania 2:13 nasema, tena asema nitamwekea Mungu tumaini. Anayesema ni Yesu. Unaweza ukasoma tafsiri yote, unaweza kusoma nani yote. Tena asema nitamwekea Mungu tumaini langu, na tena mimi niko hapa pamoja na watoto alionipa Mungu. Sasa baada ukishuka kwenye mstari wa 14, wanapenda sasa kuficha yale ambayo wameandika kwenye mstari wa 13 ili kupenda kuonyesha kwamba hao watoto ambao Mwenyezi Mungu alimpatia kwamba sijui ni taifa, aidha ni atawafia kwa sababu amekuja kwa ajili ya kuwaokoa na mambo mengine, lakini haya yote wanapenda sasa kuficha, lakini tayari siri imeshatoka. Kumalizia mada hii ni kwamba najua kwamba hii mada tayari imeshachanganya walio wengi, na zaidi sana wale ndugu ambao ni wanaojiita kwamba ni Wakristo ambao wanaamini Yesu kwamba ni Mungu wao ambaye wanaabudu. Ni kupenda kuonyesha kwamba huyu sio Yesu wa kweli. Kristo ambaye ni Joki Sabe hana kabisa uhusiano na haya mambo yote ambayo wanasema hapa. Lakini historia ya kweli ilikuwepo ya Kristo wa kweli ambaye ni Joki Sabe Kudumane Mula ilikuwepo. Sasa wazungu walichukua historia yake wakabadilisha. Sasa walipobadilisha wakachukua sasa hii historia, wakaunda jina. Wakaunda jina ambayo ni Jesus as Jesus. Sasa hilo jina lazima wampatie mtu fulani. Sasa hilo jina ambao walimpatia huyu mwanadamu ambaye walimpatia hilo jina alikuwa na watoto, alikuwa na mke, alikuwa na watoto. Sasa wakapenda kuleta ile historia ya huyo mtu, huyo mwanadamu ambao walimpatia hilo jina la Jesus Jesus, waliweke pia ndani ya maandiko, lakini kwa kuficha ili watu wasipate kujua. Sijui kama inaeleweka. Hichi ndio kitu ambacho walichukua. Hiyo Yesu as Jesus Jesus alikuwa na mke kweli kweli na alikuwa na mtoto. Hiyo ni kweli. Lakini Kristo wa kweli ambaye ni Kudumane Mula hana haja hivi vyote, kwa sababu alifanya copy copy ya kuchukua historia yake ili kumpatia huyo ambaye sio wa kweli. Kwa hiyo angalisho sana, muwe mnasoma, lakini mjue kwamba mwalimu ni mmoja, Sulula sana. Loba awabariki sana.